Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe,
Siku kadhaa zilizopita aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu alitangaza kujivua nafasi zake zote za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwamo nafasi ya ubunge, lakini pia mjumbe wa kamati maalum ya CCM.
kucomment na kulike.
Na kujivua kwake kumekuwa kukiibua maswali mengi sana na minong'ono miongoni mwa Watanzania walio wengi. Wanaotoka Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakisema kwamba jamaa hajafanya maamuzi sahihi kwa sababu huenda aligundua kwamba kuna ishu ya ufisadi aliyoifanya, kwa hivyo anachunguzwa. Na ukizingatia kwamba Lazaro Nyalandu wakati anajivua hizo nafasi alitangaza kuomba kujiunga na Chadema. Ushanaelewa bwana. Sasa upande wa Chadema inaonekana kama kumuunga mkono 100% huyu bwana kutoka Chama cha Mapinduzi, wakisema kwamba wanaamini maamuzi ya Lazaro Nyalandu ni sahihi kabisa. Spika wa bunge pia alikanusha kupokea barua yake ya kujiuzulu. Lakini kingine ni kwamba spika wa bunge Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kumjulisha kwamba jimbo la Singida Kaskazini liko wazi, hivyo kinachotakiwa pale ni uchaguzi. Baada ya aliyekuwa mbunge huyo wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu kutangaza kukihama Chama cha Mapinduzi kwa madai kimepoteza mwelekeo na kushindwa kuikosoa serikali, kada mwingine wa chama hicho anaitwa Methusela Gwajima amemjibu mwanasiasa huyo kwa kumwambia sababu alizotoa ni za kitoto, sambamba na kueleza baadhi ya mafanikio na mambo ambayo yamefanywa na serikali hivyo hiyo inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, kada huyo ameweka wazi kuwa huenda kilichomwondoa Nyalandu ni baada ya kusikia kuwa anachunguzwa tuhuma za mambo aliyofanya akiwa waziri wa maliasili na utalii, na kwamba ameshindwa kusubiri kutumbuliwa kwa kuwa alikiaibisha Chama cha Mapinduzi na kutia nchi hasara. Huyo ni kada mwingine ameongeza ile listi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na Lazaro Nyalandu kujivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, kujivua ubunge pia ama kujiuzulu. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na story hii? Niachie comment yako kwenye kisanduku cha comment, like, akisha pia una subscribe Gilly Bonny Online TV.